Peace. Ukiponya mawazo yako, utaponya hisia zako. Ukiponya akili yako, utaponya mwili wako. Ukiponya akili yako, utaponya maisha yako. Kwa sababu haya mawazo tuliyoyabeba ndiyo yanayoumiza hisia zako, ndiyo yanayoumiza mwili wako, na ndiyo yanayokuletea mateso katika maisha yako. Vyote vinaanza na mawazo uliyoyabeba. Hii tunayoita akili tuliyoibeba ndani ya mawazo ndicho chanzo cha maumivu ya hisia zako, maumivu ya mwili wako na maumivu ya maisha yako. Ama hii akili tuliyoibeba kwenye mawazo ndicho chanzo cha furaha na amani ya hisia zako, furaha na amani ya mwili wako, na furaha na amani ya maisha yako. Mawazo mengi tuliyoyabeba ni changamoto kubwa sana. Mawazo tuliyoyabeba yana haraka sana kwenye ulimwengu huu. Ulimwengu hauna tatizo. Ulimwengu upo, unaenda kwa mwendo wake tu na nyakati zake. Ila haya mawazo yetu ndio yenye haraka sana, yanakimbia kwa spidi kubwa sana. Mawazo yetu yanahangaika kwa spidi kubwa sana. Mawazo yetu yanatangatanga kwa spidi kubwa sana. Mawazo yetu hayatulii. Mawazo yetu hatuyapatii muda na nafasi ya kupunguza hii spidi. Mawazo yapunguze kurukaruka, mawazo yapunguze kutangatanga, mawazo yapunguze mahangaiko. Hatuna huo muda na hatuoni kama ni swala la maana sana linalohitaji uwekezaji wetu. Lakini ukweli ni kwamba wengi tunaumia ndani kwa ndani, tunateseka kwa mateso makubwa sana ndani kwa ndani, lakini hayaonekani huku nje. Kwa hiyo it doesn't matter, sio muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu anayeona huku nje ninachoumia ndani. Hakuna mtu anayeona huku nje ninachopitia ndani yangu. Kwa hiyo it doesn't matter sana, kwa sababu maumivu yako ndani, mateso yote na uchungu uko ndani. Ukweli ni kwamba tukiweza kuslow down our minds kupitia meditation, tutakuwa tumetibu mind zetu. Tukiweza kuslow down, slow down, punguza spidi ya mahangaiko ya fikra, spidi ya mawazo, tukapunguza spidi ya kutangatanga na kuhangaika kwa mawazo, tutatibu mwili wetu na tutatibu maisha yetu. Huku kutibu sio lazima uugue uende hospitali ulazwe ndo tuseme tunaumwa ama tuna matatizo ya kiafya. Hapana. Ukijitathmini we mwenyewe utajua kabisa kwamba kuna mateso sehemu fulani ndani ya nafsi yako, kuna maumivu na uchungu sehemu fulani ya nafsi yako. Hata kama huku nje hauendi hospitali, huku nje hakuna anayeona, huku nje dalili hazionekani, lakini wewe unajua. Ukijiangalia kwenye kioo ukiwa peke yako, unajua kwamba kuna mateso, kuna maumivu, Kuna maradhi ya nafsi yanaendelea ndani yako, na njia pekee ya kufikia hayo maradhi, huo uchungu, hayo mateso ya ndani yako ni kuanza na fikra zetu au mawazo yetu ama akili yetu. Slow down, fanya meditation. Slow down, fanya meditation. Kutibu akili, kutibu hisia, kutibu mwili, na maisha yako utayaona katika mwanga tofauti.